Mkoa wa Songwe umebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya kitalii ambapo Kimondo ni kimojawapo cha kivutio kinachopewa nafasi kubwa kutangaza mkoa huo kiutalii. Chama cha Walimu Tanzania CWT katika mikoa sita ya Nyanda za Juu Kusini kimewasafirisha walimu zaidi ya 200 kufika eneo la Kimondo kufanya utalii wa ndani, ambapo wamesema kuwa serikali ione umuhimu wa kutengeneza miundombinu ya barabara ili iwe rahisi eneo hilo kufikika.
Serikali ijitahidi kuboresha miundombinu. Kama kweli hiki kitu ni cha utalii, basi barabara iwe nzuri. So unafika huku kwanza umechafuka, eh? Unafika umechoka.
Kuliko nilipokuwa nafikiria kwamba ni kitu kinameremeta kinang'aa, kumbe ni kitu tu kama jiwe limekaa, jiwe fulani hivi cha kawaida, kama lichuma hivi, kama lijiwe fulani hivi.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa kuwepo kwa Kimondo hapa, kwa sababu kwanza ni kivutio kwa watalii, lakini ni sehemu ya kujifunza kwa wanafunzi.
Saa moja imezungumza na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania kutaka kujua ni nini kilichowasukuma kutembelea eneo la Kimondo na si vivutio vinginevyo vinavyopatikana mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Na wengine nasikia tu Kimondo cha Mbozi hawajawahi kukiona. Kwa hiyo tukaona ni busara sana kwamba tuwalete wenzetu waje wakione Kimondo.
Sababu ya makusudi ya kuleta viongozi wa Nyanda za Juu Kusini ambao wamesoma katika historia kwamba Kimondo cha Mbozi kilidondoka Mbozi.
Musa Nsojo ni mhifadhi msaidizi wa eneo la Kimondo. Hapa anaeleza changamoto kubwa wanazokumbana nazo punde wanapopata watalii nje ya nchi.
Hiyo hoteli na takiwa waweke fensi na michezo mbalimbali ya watoto kama bembea na vitu vinginevyo.
Kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.